Na mtazamaji, hatimaye kiongozi wa chama cha Wiper anamzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome anafaa kuweza kujiuzulu mara moja. Akizungumza kwenye mazishi ambayo yameweza kuhudhuriwa na viongozi wa Azimio la Umoja akiwemo pia kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga katika eneo la Machakos. Aidha, Kalonzo amefichua ukweli wa mambo akisema kwamba ni Japhet Koome ambaye aliweza kuhusika pakubwa na maafa ya watu ambao waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba siku ya leo viongozi hao wa Azimio wameweza kuhudhuria mazishi ya kijana mmoja ambaye aliweza kupigwa risasi eneo la Emali kule Machakos wakati ambapo walikuwa wanafanya maandamano. Kulingana na Stephen Kalonzo Musyoka, anasema kwamba sasa inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome, kulingana na katiba anafaa kuweza kujiuzulu, kwani alienda kinyume na katiba kuweza kuwapatia amri wale ambao ni maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu kupita kiasi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Na pia swala ambalo Kalonzo ameweza kulizungumzia siku ya leo mtazamaji, ni kuhusiana na mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, na ameweza kufichua wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja utakuwa unazungumza masuala ambayo yanaangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida, bali si masuala ya vyeo. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.